Si hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo mimi, lakini pia nipo na JACKSON WAKIZAZI KIPYA. Leo nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na issue ambayo ipo kama surprise kutoka kwangu na kwake, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho pengine utakuwa ulikuwa haukifahamu kutoka kwetu. Ndugu yangu, sasa hivi kidogo ni kama shughuli ipo Baraka kule, na inasemekana kwa kiasi fulani hivi kwamba JACKSON WAKIZAZI KIPYA atakuwa miongoni mwa wasanii ambao wanakwenda kutuwakilisha pale na Joshua Promise kutoka Marekani. Labda hii ipo vipi kwanza kwenye kuielezea tukianzia kwa hapo?
Hii taarifa ni kweli kabisa, maana nahisi itakuwa ni show show, ni kitu cha watu kuweza kustua nyumbani, na unajua tumezoea sana kufanya awadi za watu wengine au festival za watu wengine. Unakuta festival za mnatoka hapa mnaenda kuzifanyia sijui Burundi, sijui zingine zinafanyiwa Goma, zingine Bukavu, zingine Uvira, lakini mara nyingi sana kwetu palikuwa kidogo festival hamna. Kwa hiyo idea zikaja hivyo, umeona eh? Kwa hiyo ikabidi tu tuisapoti, ni kitu cha kusapoti kwa sababu ni kikubwa zaidi. Mimi mwenyewe nitakuwepo, Joshua atakuwepo, wasanii wote wale mnaojua kwamba hawa ni nguli za Fizi lazima wakuwepo. Na nahisi pia, na sio kuhisi, acha tu niseme nikanushe pia hata mzee wetu ambaye ni kaka yetu Eto Dunia, nafikiri na yeye pia anaweza akakuwepo.
Na labda Kwa watu wa Baraka, labda tunawaambia kitu gani kama ujumbe hivi kutoka kwako kwanza wewe mwenyewe?
Ujumbe mzuri ni kwamba watu wa Baraka ndo kitu kimekuja kwetu. Kwa hiyo tumeamua, sema tumewatenga muda mrefu, kwa hiyo tumeamua leo hii tuje tusisimue kwetu, tuje tulete mashamsham, raha kama zote, watu wa enjoy, waburudike, wafurahi. Kwa hiyo sioni kama ni jambo la watu, we nani sasa upinge mfano wakati ni kitu cha vijana, maendeleo pia na wazee wetu wataburudika, kila aina ya burudani wanayoijua itakuwepo. Ni raha kubwa.
Pengine watu walikuwa na mashaka kusema kwamba labda JACKSON WAKIZAZI KIPYA pale anaenda kufanya kitu gani hivi kama surprise, ndo anaenda kuigiza, anaimba au itakuwaje, atajumlisha vitu vyote?
Aise, ni kweli, maana pale surprises zitakuwa ni nyingi sana. Mimi mwenyewe sipati picha ya vitu ambavyo nitakavyofanya pale. Nitafanya kitu ambacho wao hawajawahi kuona kutoka kwangu. Ambacho sitaweza kukisema kwenye media, maana naamini kuwa nikitoboa hapa watu watakuwa ishajua kwamba leo anafanya hiki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nawaletea pia, nawajia na Watanzania wawili wa kike wazuri
Watoto warembo, waigizaji au ni mapiskali tu hizi hapa za mtaani?
sana. Piskali tena ni piskali afu naziuza pale pale.
Ndugu yangu, ni kama ulikuwa na kamuda fulani hivi kama karefu hivi haupo hapa camp, labda tulikuwa wapi kwanza kwenye mazingira kama na
Ni kweli nilikuwa Burundi. Maana kuna kazi ambazo nilikuwa nazifanya pale Burundi.
kazi ambazo ni kwenye kuwashirikisha watu au ilikuwa ni kazi ya kwako ambayo ni ya private kabisa, JACKSON mwenyewe ndo anaingia studio kurekodi, au angalau ilikuwa ni movie?
Sema ilikuwa ni movie, nilikuwa nawashirikisha ndugu zangu Warundi, maana tumewatenga sana. Tumefanya na Watanzania, tumefanya pia na Wakongomani wenzetu, lakini upande wa Burundi kidogo tuko kama tunawatenga hivi. Sasa ilinibidi kwanza niende kule nikachangamshe Burundi na yenyewe pia tukokote mafanzi wa Burundi.
Hivi labda uhakika mtu akitamani kufanya kazi na msanii ambaye kidogo anaweza akawa kama Mrundi wa jina pale kwenye ama comedians, anaweza akawa kama ni nani hivi?
Pale kuna Wetu Company. Huyo Wetu ni mmoja kati ya makomedian ambao wanafanya vizuri sana kwa Burundi. Lakini sema tu ni mtu ambaye anaigiza kwa lugha ya Kirundi, maana unajua ndugu zetu ni watu ambao kidogo wana heshima sana pia na wanatunza sana mila yao ya lugha yao, haswa Kirundi. Ni watu ambao wanapenda sana Kirundi. So ule Wetu anaigiza kwa Kirundi, ndio maana hata Wakongomani baadhi hamwezi mkawafuatilia wala Watanzania hawezi wakafuatilia kwa sababu anazungumza Kiruga, anazungumza ni Kirundi tu pekee. Sasa kwa Burundi ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana. Kwa hiyo huyo mimi unajua sisi wasanii kupita pita zetu kwenye mitandao ndo nikaja kugundua kuwa huyu jamaa anaweza na anakubalika na jamii yake. Kwa hiyo ikabidi nifanye naye.
Kwa ndo mtu ambaye utakuwa umefanya naye uhakika.
Kabisa yani.
Lakini pia kwenye kutoa hela sasa, unaweza ukawa kama umempa kiasi gani cha pesa hivi?
Kwa ule ili kumpa hela ni milioni 2 ya Marundi.
Nampa kiasi cha milioni 2 ya Marundi.
Kwenye utendaji kazi kunakuwa na kitu fulani hivi kabisa ambacho naweza nikasema kwa kiasi fulani kwamba kinaitwa experience. Labda kwenye kufanya kwako kazi na yule mtu, alikuwa ni mtu gani kwako kwanza? Kwenye kukutana naye kwa mara ya kwanza, alikuwa anakufahamu au ilikuja kwamba ndio inatakiwa sasa tuanze kuzungumza? Jackson kama simfahamu.
Kiukweli tulifahamiana mtandaoni. Yeye alikuwa ananifahamu kupitia kazi zangu. Ina maana aliwahi kucheki mambo yangu akaona huyu jamaa anaweza. Huyu jamaa nikifanya naye naweza pia nikasikika kwa Kongo, sehemu ambapo anatoka kule anakosikika na mashabiki zake pia akaona kuwa huyu mtu ni muhimu. Kwa hiyo ndo tukaanza hapo kuchati. Akaniandikia kuwa mimi naitwa Wetu Company, naishi Burundi. Nikasema Wetu, akasema unaweza kuangalia kwenye peji zangu afu ukaangalia mambo yangu kama mimi ni nani pia kwa upande wa sanaa. Nilivyoangalia kweli nikasema mbona huyu anafaa. Baadaye na yeye akaona kweli hata na mimi pia nafaa. Umeona eh? Kwa hiyo ikabidi tukapanga, tukakutana. Hapo ndipo ilipoanzia mazungumzo yetu na hapo ndipo ilipoanzia shughuli zetu za kuanza kushuti au kufanya sanaa kwa pamoja.
Lakini pia movie yenyewe inaweza ikawa imechukua kama sehemu ngapi hivi pale Bujumbura? Sijui tuseme Bujumbura, sijui tuseme wapi.
Ni kweli movie imechukua sehemu mbili, ilichukua Kamenge na Kanyosha. Ina maana yote Kamenge ni Bujumbura, ina maana ni mjini pale, na Kanyosha pia ni Bujumbura. Kwa hiyo tumefanyia hapo hapo Bujumbura.
Watu wanaongea mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo labda director anaweza akawa ameshoot ile movie yenyewe, kwa maana kwamba labda style ambayo ameweka ya kala kidogo ni kama kuna baadhi ya watu ni kama hawaelewi hivi hivi, labda idea ya kala inaweza ikawa ni ya Jackson au ni director mwenyewe.
Ni kweli kipindi walifanya kuweza kutengeneza ile movie, mimi nilikuwa sipo tena, nilikuwa nishaondoka, nilikuwa niko Bukavu. Sasa kwa kuwa tulikuwa tumechelewa kwa kuposti, mimi nikawa ninawapush kwamba wafanye kwa haraka haraka. Sasa director alivyotengeneza hiyo kala na alivyokuwa anaielewa story, maana story yetu ilikuwa anasema kuwa ni miaka kama ya zamani kidogo. Sasa kulingana story ilikuwa ni ya miaka kidogo ya zamani, yeye kwa kujiongeza kwake au tuseme kama alikosa kabisa kala nzuri ya miaka ya enzi hizo, akaamua kutuwekea kala ya namna ile. Hata na mimi nilivyokuja kuja kuicheki, kuja kufanya check up ya sinema, nilivyoangalia nikasema kweli da director hapo umebugi. Sasa kulingana tulikuwa tumechelewa kwa kuweza kuwaburudisha mashabiki zetu, tukashauriana tuweze kuituma hivyo tu ili tupokee maoni kwa watu, na kweli hao maoni tumeyapokea, tumejaribu pia kurekebisha.
Sawa bana, hii hapa ni Gapa TV, subscribe, like, comment na kushare leo kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndio mimi hapa, lakini pia nipo na Jackson wa Kizazi Kipya. Nazungumza naye tu kuhusiana na issue ambayo pengine unaweza ukawa ulikuwa hauifahamu kuhusiana na shughuli zake ambazo ni za kimuziki, lakini pia za uigizaji. Sasa hivi sanaa hapa kwetu labda unaionaje? Maana ndio umerudi sasa na unaona watu wanafanya fanya nini, kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa unacho kama comments ya tofauti na zamani?
Kiukweli naona kama sanaa imeshuka sana. Sanaa imeshuka, ni mmoja mmoja tu kidogo anayesikika, unasikia mara huyu kidogo, lakini lile timbwili la sana kidogo halipo tena, maana palikuwepo vurugu hapa kwenye miaka imepita. Ilikuwa ni vurugu kubwa sana, lakini kwa sasa hivi naona kama ule upepo umepungua, watu kidogo wameanza kubezi kwenye mambo mengine ambayo labda mi siwezi kufahamu ni kipi zaidi ambacho kimesababisha watu wametiririka. Sijui idea zimeisha, sijui maana watu wameimba sana, mwisho wa siku wameenda kugonga kuf
Wanatulia.
aanze nini sasa? Wameona hichi kishaimbwa.
Hivi wewe pia unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao kidogo wameamua labda kurelax kwenye kufanya kazi au kupumzika au?
Wapo wengi sana, wapo wengi kidogo tu, ni mmoja mmoja ambaye ninawasikia, lakini sasa hivi ni wengi ambao hawasikiki sana. Mi siwezi kuwataja kwa majina, lakini wenyewe wanajielewa kwamba ile kifukutu naona kimepungua. Kimepungua.
Sawa bana.
Sijui ni swala la idea zimeisha, maana vinyimbo vimeimbwa vingi, mwisho wa siku vyote vishaimbwa. Sasa mnatuimbia nini tena? Au mnatuambia nini? Hakuna.
Watu wana relax. Ukaribu wa Jackson na Dickson Drill mpaka sasa labda upo vipi kwanza? Maana Dick ndo amesharudi huko. Na kulikuwa na zile taarifa za kusema kwamba Dick kidogo ameshaenda international. Watu walikuwa wanazungumza hivyo.
Kwenda international ni mtu peke yake, ni maamuzi yako, maana pia inahitaji na uwezo wako ukoje, lakini ukaribu wa mimi na Dick bado upo, ni mkubwa tu. Dick ni kama brother yangu, ni kama mdogo wangu, kwa hiyo tunaheshimiana, ni rafiki yangu, tunaheshimiana na niheshimu na mheshimu. Kwa hiyo tuna ukaribu tu mkubwa, si wa kupapasa, hapana. Lakini kwenda international hiyo ni maamuzi ya mtu binafsi, anaweza akaenda na anaweza pia akarudi. Maana mtu kwenda international si kwamba usirudi nyumbani ulikotoka, hapana, lazima urudi, maana huko ndiko chimbuko lako lilikoanzia. Kwa hiyo ndio maana sisi unapotuonaga sometimes tunaondoka ondoka tunaenda Kongo kwenda kuangalia labda kuna kitu tumekisahau kule,
Nakuja nacho.
tunakuja nacho tena, umeona?
Sawa sawa sawa.
Na yeye hivyo hivyo labda kuna kitu amesahau kidogo huku, aje achukue aende tena.
Kitendo
Kwa hivyo ndio inawezekana.
sawa. Kitendo cha Diki kutoka Dar na kurudi huku, kwa maana kwamba labda pengine anaweza akawa amerudi mazima, kwa namna fulani hivi kinakuwa kinachangia kwenye kumsogeza au kumrudisha nyuma kimuziki.
Mi sioni kama kuna tatizo akisema akirudi, sidhani kama kuna shida yoyote ya yeye kusema kwamba amerudi, maana hapa ni nyumbani, no? Na hata hivyo pia kama unavyojua hapa tunafanya nini, na umeona eh? Hapa tunapaita nyumbani kwa sababu ndipo tuliko, lakini pia kuna malengo, kuna sababu ya sisi kuwepo hapa, na labda kile ambacho yeye alikuwa anakilenga kwa hapa kimeanza kutimia. Why tena akakae Dar es Salaam? Inakuwa it makes sense, inatakiwa haje akae asikilizie, labda ndo mambo yanaanza kuchanga changa yale, ili aweze kuingia sehemu nyingine ambayo tumepangiwa kuingia. Umeona, yawezekana ni hivyo. Kwa hiyo mi sidhani kama kutoka kwa Kedaa na kuja hapa eti kwamba mziki wake ndo utashuka zaidi. No, ni juhudi zake tu. Akitaka kushuka hata sasa hivi ni yeye atashuka, na akitaka kupanda hata sasa hivi pia ni yeye, maana bado idea zipo na anaweza akazifanya pia. Huku kuna idea nyingi sana huku ambazo anaweza akaangalia akaona kweli sasa hivi familia yangu au community yangu inaishije, na hapo hapo ndipo atakachochota kitu ambacho kitamfanya yeye awe na idea ya kuwatengenezea wimbo mwingine mzuri. Nafikiri ni hicho, sio
Yes, hii hapa ni Gapower TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo. Leo naishi na Mheshimiwa Jackson wa Kizazi Kipya, moja kati ya waigizaji fulani hivi kabisa ambao waga wanafanya poa sana kwa hapa kwetu, wakiamua. Shughuli ambayo ipo mpaka sasa ni kama imekuwa trend. Asilimia kubwa madada wa kempu ni kama wana rangi mbili. Watu wanazungumza hivyo, watu wenye maneno yao. Hii pia unaiamini kama Jackson au mtu ambaye kidogo yupo kwenye industry kwa kuwatazama madada wa hapa kwetu sasa kwamba wana rangi mbili, sijui wanajichanganya?
Hiyo ipo. Unajua umenichekesha. Nakumbuka tuliwahi kuimba huo wimbo. Tulimbaga omeso fanta omakolokoka lombakalwa karo na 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 mule. Tuliwahi kuimba hivyo omeso fanta omakolokoka. Hivyo
Kwa uhakika ipo hiyo.
umenikumbusha. Uhakika upo, maana hadi tufikie sisi kuimba wimbo huo ina maana tuliiona kwa mabinti zetu. Maana sijui ni hichi kibaridi au sijui ni swala tu la kununua rangi, nashindwa kuelewa. Maana
Hiyo labda ipo wapi, labda kwa wasanii au kwa watu tofauti tu wa kawaida,
mimi sasa hivi naanza kuwaona na wasanii pia. Naanza kuona wasanii si wa kiume si wa kike, nao pia wameanza hivyo vitu, lakini sio sidhani kama
kama wawili hivi ambao pengine unaweza ukasema kwamba kuna huyu mdada ni kama sijaelewa elewa, sijui sasa hivi amebadilika
mimi sina tabia ya kumtaja mtu sana lakini mi nawaona maana si unajua mkubwa Wabembe tunasema poko chansoshi chiki omona meso mamso shimako omona kita mavu chitenda. Ina maana mtu unaweza ukaona kitu afu usiongee sana. Kiukweli nawaona mabinti, nawaona wasanii wengine wanapaka choko, wanatafuta wanatoa ule ukungu ule weusi. Si unajua ni kupenda kwa mtu.
kwenye kujipendezesha.
Lakini da sometimes inawaharibu.
Nyagomani aliwahi kusema kwamba kila mwanamke kidogo ni kama ana rangi mbili.
Da, ni yeye labda ameona, lakini mimi sidhani, maana yes, unajua kuna vitu vingine siwezi kuvizungumzia, eh? Ni kama kuwashusha hadhi sana wanawake. Na unajua hao ni mama zetu.
Tumetoka huko huko sisi wote, japokuwa tunaishi nao, lakini pia ni mama zetu. Vitu vingine siwezi nikaviongelea hivyo kwa namna fulani, yani siwezi kiukweli.
Sawa bana, plani za Jackson
Kama yeye ameona yeye ameona yeye, lakini mimi hapana.
Plani za Jackson wa kizazi kipya labda kwenye muziki zipo vipi, lakini pia kwenye uigizaji wake labda zipo vipi? Na je, kolabo ya Belami Muka na Innoss'B inakuja vipi? Kwa maana kwamba wewe ndio mtu ambaye kidogo unakuwa unashirikiana nao kule.
Ni kweli mi kwa plani zangu ziko pale pale, bado tulikaa kimya kuwasikilizia wale madogo waliokuja na joto, lakini sasa hivi naona limepungua. Kwa hiyo wametuachia sasa kwamba tuingie tena tuanze mambo yetu, na huu ndo mwanya wa sisi kuwarudisha watu, wa sisi pia tena kuwachangamsha watu, maana wao walale sisi tulale, shida nini? Lakini tulikaa kwanza kuwaangalia kama wao wanafikia wapi. Sasa tumeona, naona wamekaa kimya, wameachia wenye vipaji vyao. Ni muda wetu, ndio maana unamsikia Pibo Striker singo maza singo, unasikia Dickson anakuja vyobe vya bululu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakongwe ndio sasa wameingia kwenye game lao, wanaona wameachia watoto, watoto wameshindwa, ni muda wao sasa wafanye mambo yao. Swala la bwana Belami na Innoss'B nafikiri bado yupo kwenye mchakato wa kumtafuta. Maana Innoss'B ni mtu ambaye unajua wale wapo international sana. Alikuwa na show Ufaransa, alikuwa pia na show Ulaya. Kwa hiyo yupo kwenye mchakato kwanza wa kumsubiri, ndio maana hadi sasa hivi bado yupo Kinshasa, anamsubiri Innoss'B ili waweze kufanya contract, wafanye kazi. Kwa hiyo naamini tu tunamwombea Mungu afanikiwe, hiyo kazi yake iende, na huo ndo uzalendo tunaohitaji. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati, na kukumbusha tena, mimi naitwa Gachenski Vuruge. Jackson wa kizazi kipya ni moja kati ya wasanii fulani kabisa ambao kwa siku ya leo nilikuwa nazungumza nao mastori mawili matatu machache tu kuhusiana na issue hasa muziki, uigizaji, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho pengine kilikuwa kama habari ulikuwa haukifahamu kutoka kwake. Behind the camera nipo na HBOG. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.